Ya, nipo na Vasmo mshikaji ambaye makazi yake yametukimbia kidogo, jamaa anakaa UFARANSA. E bwana, vipi lakini?
Safi, namshukuru Mungu. Vipi nyumbani?
Fresh, wanasemaje huko UFARANSA?
Huku namshukuru Mungu kidogo sasa hivi joto, kwa hiyo tunaweza kupata singlet hivi, lakini kawaida ni baridi sana, yani baridi sana. Sasa hivi kidogo afadhali, weather nzuri. Naweza nika turn camera kidogo nikuonyeshe sijui.
Okay. Yeah. Kumetulia. Naona hiyo blue kwenye mawingu imekaa sawa.
Yeah, kwa hiyo kidogo hali ya hewa poa kabisa.
Na mara nyingi nilikuwa nikiongea na watu wa nje walikuwa wanatamani sana ufike wakati wa sama kwa sababu baridi inakuwa ni mtihani sana.
Ah, baridi rafiki yangu huku inasumbua sana. Yaani kama ukituona tunavaa singlet kama hivi, shukuru.
Yeah.
Na joto la huku ni joto la huku ni joto kweli kweli.
Inakuwa ni nani eh? Okay. Sawa sawa. Hivi Tanzania home ni wapi nyumbani kabisa? Hapa nyumba Tanzania?
Kigoma.
Ah, Kigoma eh.
Ya, lakini mimi naishi Dar es Salaam.
Na Kigoma nimefika mara moja, ilikuwa ni miaka 10 ya Diamond, wakati anasherehekea miaka 10 alifanyia Kigoma kule, ndio ilikuwa mara ya kwanza kufika mimi Kigoma.
Okay.
Watu wa kule ni wakarimu sana.
Shukrani, ndio tulivyo, lakini tunaongea sana afu wabishi.
Yeah. Kwanza nikupongeze kwa kazi yako NIOKOE. Ni ngoma moja nzuri sana.
Nashukuru sana.
Yeah, nimependa uandishi, nimependa video. Tutaongelea vizuri kuhusu NIOKOE, lakini ningependa kujua kwa sababu kabla ya NIOKOE ulikuwa unafanya mziki wa wanasema secular. Umeona nyimbo za wanasema za kidunia huku nyumbani Bongo Flava, unajua eh?
Yeah, dunia.
Na kazi yako ambayo uliachia mwaka mmoja uliopita inaitwa Nipe.
Sure.
So sijajua nini kimepelekea pengine kuamua kutan kuacha Bongo Flava kuja kwenye gospel.
Sure. Okay. Jitambulishe kwa majina, naitwa Vasmo, by the way, kwa wasiofahamu.
Yeah.
Ni Mtanzania halisi na lakini na makazi yangu ni UFARANSA, mambo ya kazi. Mimi nimeanzia kwenye gospel. Kwa watu wasiojua historia yangu, mimi nilianzia kwenye gospel, nilianzia kanisani, nimeanzia kuimba kanisani. Mpaka pale nikawa nimesafiri kuja huku, unaona. Kwa hiyo nilipokuja huku just for fun nilikuwa nafanya Bongo Flava ambayo nilikuwa siipi nguvu na siipi kipaumbele kihivyo, nilikuwa nafanya tu kwa sababu na kazi yangu nyingine binafsi na ya kuimba pia, mbali na hiki ambacho nakifanya kwenye internet, kule kwenye YouTube na vitu kama hivyo. So nimekaa nimefikiria kwa nini nisiendelee kumwimbia Bwana, kwa sababu yeye ndio kipaji kanipa yeye, na nilisha kuahidi wakati niko ndo naanza kufanya kuimba, niliwahi kuahidi kwamba nitakutumikia Bwana.
Yeah.
So kwa nini nisiendelee kumtumikia? Kwa hiyo nikaona ni vizuri kumrudia yeye na kumwimbia yeye.
Okay. Haikuwa ngumu pengine kuamua kuacha Bongo Flava kuja kwenye gospel?
The same way haikuwa ngumu kuimba Bongo Flava.
Okay.
Kwa sababu niliamua mimi sijulikani na hamna mtu ambaye ananijua. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya mimi naingia studio na rekodi, kupata feelings, naingia studio na rekodi, nikisha rekodi na post na post, mimi naimba cover. Yaani kazi yangu mimi ni kuimba covers. Kwa hiyo naimba nyimbo za mapenzi.
Yeah.
Lakini ikija kwenye mimi binafsi, sasa nyimbo zangu mwenyewe binafsi ndo kama hivyo. Kwa hiyo nikaamua mwenyewe, yani nilijisikia na ni kama nilisukumwa hivi. Na ilikuwa ni wakati niko Tanzania, nilikuja Tanzania, nikaona like no, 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 this is the right time to kumtumikia Bwana. Kwa hiyo nikaingia kwenye gospel ambayo ni rasmi sasa, ambayo ni rasmi na ni official, tofauti na ilivyokuwa kwenye Bongo Flava.
Okay. Na nafahamu ulipata mashabiki kupitia Bongo Flava, nafahamu hivyo. So baada ya pengine ya kuwaacha kuja kwenye gospel, haujawapoteza na mashabiki zako ambao pengine walikuzoea huko, wao walipokeaje, wanasemaje?
Kiukweli sidhani kama nilipata mashabiki, na kama kulikuwa kuna mashabiki ambao walinifuata, kipindi ambacho naimba Bongo Flava, nahisi ni mashabiki walinifuata kwa mioyo yote, moyo wote. So nahisi nilipo kutoka kwenye Bongo Flava kuja kwenye gospel, sababu wananipenda mimi, basi wameama na mimi. Ndio kitu ambacho na
Okay. Niliona pia nani mshindi wa Bongo Star Search, Walter Chilambo alikuwa akiimba Bongo Flava, baadaye sasa hivi tunaona ipo kwenye gospel na watu wanapenda kazi yake. Lakini kuna wakati pia QJ zamani alikuwa akiimba Bongo Flava, akaja akatan kuja kwenye gospel, lakini pia akarudi tena kwenye Bongo Flava. Kwa Vasmo haiwezi kutokea siku moja ukaamua kuja kwenye Bongo Flava tena?
Okay. Sijui niwekeje, lakini sitaki Watanzania wanitafsiri vibaya. Hii naimba mimi kutoka ndani ya moyo wangu na siimbi kwa ajili ya kupata pesa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa naimba kutoka ndani ya moyo. Kwa gospel naimba kutoka ndani ya moyo na feel so free kuimba gospel. Hiyo ni kazi yangu ya kwanza, lakini kuna kazi nyingine nyingi zinakuja hivi karibuni. Kwa hiyo mimi na amani kabisa, yani ninapoimba gospel na amani, na amani. Kwa hiyo sana watu watategemea kwamba Vasmo atarudi kwenye Bongo Flava, kitu ambacho
Okay. Sawa sawa. Nikupongeze kwa uwezo wako mkubwa sana wa kuimba brother. Una sauti nzuri sana.
nashukuru sana.
Yeah, unaitendea haki karama yako ya uimbaji.
Nashukuru sana, asante.
So nataka nifahamu kitu kimoja, nini kilikusukuma kuandika NIOKOE?
Unajua kuna gospel za aina tofauti tofauti. Kuna straight gospel ambayo ni kama nafanya mimi, alafu kuna ile gospel ya kawaida ambayo tumeizoea kila siku, Bwana ni mwokozi wangu, Bwana ni kiongozi wangu na vitu kama hivyo. Lakini kuna ule uandishi au ule uimbaji ambao waimbaji wengi hawauimbi. Yani ukiwa na maana gani kwamba hauwezi kusikia mtu mwimbaji wa injili kasema mademu, au kusikia mwimbaji wa injili kasema ndumu, kudanga, sijui viwanja na vitu kama hivyo. Ni ngumu sana kusikia hivyo, lakini mimi imenisukuma kufanya katika staili hii hapa ili niweze kufikisha ujumbe kwa kila aina ya mtu. Kuna Waislamu ambao walikuwa hawaendi msikitini, walikuwa wanaenda msikitini zamani, lakini hawaendi tena msikitini. Kuna Wakristo ambao walikuwa wanasali lakini hawasali. Unaona, wamemwasi Bwana, wanafanya upumbavu, wanafanya ujinga, unajua kwa hii gospel ambayo nafanya mimi ni naweza nikasema ni tofauti na gospel, I mean, ni tofauti na uandishi ambao umezoeleka. Nimetaka nifanye hivi kusudi kisha ujumbe direct, yani kwa mtu mmoja mmoja, na namshukuru Mungu nimefanikiwa.
Okay. Na ningependa kujua NIOKOE imegusa ukweli kiasi gani kwenye maisha yako?
NIOKOE imegusa asilimia fulani katika maisha yangu. Siweza kumention vitu ambavyo vimegusa katika uandishi ambao niliuimba, lakini kuna asilimia fulani hivi ambazo zipo ambazo zilikuwepo katika uandishi. Namshukuru Mungu pia ameniokoa.
Yeah, kwa sababu mimi nilivyosikiza kwa mara ya kwanza tu ulinigusa na nilikwambia pia kazi nzuri sana.
Sure.
Nimependa video, umefanyia wapi ile?
Video imefanyika Tanzania, Morogoro, kwenye milima ya Uluguru.
Morogoro, eh? Okay. Tanzania tuna maeneo mazuri sana.
Ya kule juu sana sana, kama watu hawajui. Na mimi ni sio kwamba nilishindwa kufanya video Dar es Salaam, locations ziko nyingi Dar es Salaam, lakini imekuwa imezoeleka hivyo. Wakati nipo huku nafanya katika zile katika zangu za kufanya Bongo Flava, niliwahi kufanya video moja ambayo kwenye YouTube nimeifuta, nimeitoa kwa sababu ilikuwa kidogo maneno yake yalikuwa mazito sana, hata kwa watumishi ambao wananifuata sasa hivi, wananifollow sasa hivi, wakikutana na ile video wanasema no, au wakikutana na ile nyimbo wanasema no. Kwa hiyo nilifuta. Kwa director wa hapa alipoiona ile video Alivyoiona vile akasema, "Ah, kwani Tanzania hamna maeneo mazuri?"
Mm.
Nikamwambia yapo.
Mm.
Akasema ningekuwa mimi ndo director ambao nimefanya hii video, ile video sasa niliyofuta sasa, akaniambia mimi ningeenda kwenye mambuga ya wanyama, ningeenda kwenye milima, sema milima nyinyi.
Mm.
Sema yeye anajua Kilimanjaro, nikafanya kwenye Kilimanjaro kule kuonyesha vitu ambavyo hatujavizoea kuviona kwenye macho yetu ya siku, kwa sababu tumezoea kuona taa, tumezoea kuona sijui wapi, lakini vitu natural ambavyo watu havionekani kwenye macho ya wengi hatuvionyeshi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo akanipa wazo, akasema kwamba siku nikifanya video kama nikiwa niko Tanzania basi nitaenda mbali kabisa huko, kwa sababu unajua Tanzania tuna maeneo mengi mazuri. Sema ni ile mtu anaangalia bajeti yangu kwamba nitachukua Costa labda niweke madirector, niweke watu unajua wale wa makeup unajua ina cost tu kweli.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kwa hiyo nilikusanya crew tukaenda kufanya Morogoro. Namshukuru Mungu tulifanikiwa, japo ilikuwa rahisi kwenda kule juu.
Okay. Nani amedirect hiyo?
Jamaa mmoja anaitwa S S S.
Fanya poa sana. Fanya poa sana.
Yes.
Na producer?
Producer ni Ima Grifa Music.
Ah, okay.
Yeah, ni mtu na kaka yake. Kuna mmoja anaitwa Ima, mwingine anaitwa Dickson.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa pamoja wanajiita Grifa Music. Kwa hiyo
Hao jamaa nawajua.
yeah,
Wanafanya poa sana hao jamaa nawajua.
sana wana kazi nyingi, yani hii ni kama dokezo tu kwamba Watanzania wajue kwamba hao jamaa ni hatari, kwa sababu wana kazi nyingi sana ndani ambazo zikitoka rais Tanzania itaelewa zaidi.
Yeah. Mm.
Wanafanya poa sana.
Yeah, nimeona sehemu moja upo kwenye maji. Yale maji vipi? Maana baridi ya kule pia changamoto ilikuwaje?
Nakumbuka niligombana na director wakati nataka hiyo, kwa sababu mimi ndo nilimwambia nataka niingie kwenye maji, kishaingia kwenye maji nitaimba nikiwa kwenye maji.
Mm.
Inaonekana kwamba nipo kwenye maji, maji yamenielemea, nahitaji kuokolewa.
Mm. Mm.
Ilikuwa ngumu, akasema utaweza kweli? Nikasema mimi nitaweza.
Mm.
Okay, kwa hiyo tukafanya vipande vyote vile, vyote vile tukafanya ambavyo nikiwa sijaloa, ni nikiwa mkavu.
Mm. Mm.
Unajua kile kipande kikawa kipande cha mwisho kabisa. Kwa hiyo maji yalikuwa ya baridi kiukweli, maji yalikuwa ya baridi sana sana, lakini kwa sababu ya kutafuta kitu kizuri, kwa hiyo nilibidi niingie tu kwenye maji pale na kuimba nikiwa kwenye maji.
Yeah, nilikuwa naona maana nafahamu maji ya maporomoko yanakuwa na baridi sana.
Sana sana, ilikuwa ya baridi sana. Nimetoka pale natetemeka, nimetoka pale natetemeka.
Yeah.
Naambiwa ulifikiri mchezo kuingia kwenye maji, sio mchezo.
Mm. Okay.
Bah, yote kutafuta kitu kizuri.
Okay. So far mapokeo unayaonaje ya NIOKOE?
Kiukweli bro, namshukuru Mungu.
Mm.
Matokeo ya nyumba NIOKOE, to be honest, mimi sio mtu mkubwa ambaye naweza nikafikisha viewers milioni 1 kwa siku, viewers laki 50,000 kwa siku au, lakini sijawahi kufika viewers ambao nimefikisha.
Mm. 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 Mm.
Ni wachache sana kwa kulinganisha na watu wengine, lakini kwangu mimi ni kitu kikubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye Audiomack sijawahi kufikisha namba ambayo nimefikisha.
Mm. Mm.
Ni ndogo kwa wengine wakiiona labda au wakiingia kwenye video wakaiona, ni inaweza kuwa ndogo, lakini kwangu mimi ni kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hii hatua ambayo ni.
Okay. Baada ya NIOKOE, Vasmo anakuja na nini? Eh?
Baada ya NIOKOE, Vasmo anaachia video nyingine hivi karibuni ambayo itakuwa ni ya kawaida sasa, ambayo itakuwa haina, yani sio yenye, how can I say, sio kama hii kwamba ya kuongelea matukio, no, ni gospel fulani hivi ya kawaida, lakini kwenye midundo fulani hivi ya West Africa.
Okay. Mm. Okay.
Na video pia nimeshamaliza video jana, nimetoa demo juzi, nimetoa demo, nimeangalia kuna baadhi ya vitu nimerekebisha.
Mm.
Kwa hiyo kwenye tarehe hapo za mwanzoni mwezi wa 7
Mm. Mm. Ulifanyia Bongo au UFARANSA video yake?
nimefanyia UFARANSA, lakini audio nimefanya pale pale Jupa Music,
Ah, okay. Okay.
wakishirikiana na Moses. Moses ni jamaa mmoja hivi Mghana, Ndo mara nyingi alikuwa anatengeneza beat zangu za awali. Kwa hiyo alitengeneza hii beat, kwa hiyo nimeenda kurekodia pale Vita Music. Kwa mixing na mastering, recording imefanyikia pale Vita Music.
Okay. So tutegemee siku moja labda ukiachia EP ama album kwa ajili ya mashabiki zako.
Ya, ni vitu ambavyo vinawezekana, na nyimbo nyingi sana kikweli, na nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo nataka nataka kama kidogo kwanza Watanzania wanifahamu,
Yeah.
wajue huduma yangu, and then baada ya hapo sasa ndio labda wategemee sasa baada ya hapo kwanza labda mwakani hivi au mwisho wa mwaka, sijajua, naweza nikaachia EP au album, lakini naweza kaanza na EP.
Okay. Okay. Sawa, ni mara ya kwanza unaongea na sisi, naamini pia wanafamilia wa SNS wanakutazama muda huu ambao hawajakuona, labda ungeongea nao wanakupata wapi Instagram, kazi ya NIOKOE wanaipata wapi na vitu kama hivyo.
Yeah. Naweza nikasema asante sana kwa kunipa nafasi hii, nafasi ambayo kila mtu anahitaji kufanya interview na nyinyi, sio rahisi kuwapata, sio rahisi kufanya kwa sababu ni brand kubwa, ni kituo kikubwa. Kwa nyinyi labda mnaweza kuwa mjioni, lakini ni kituo kikubwa sana, mnaangaliwa sana, tunawafuatilia sana, tunapata habari nyingi kutoka kwenu. Kwa hiyo nashukuru kupata nafasi hii. Nachopenda kuambia Watanzania na wapenzi wa muziki mzuri na wapenzi wa gospel music, NIOKOE inapatikana kwenye all digital platform, kuanzia all digital, naweza siwezi kuzimention zote, lakini yani sehemu yote ambapo unaweza ukasikiliza kasoro kwenye Boomplay na Mdundo labda, na hisi ndo bado sijafika, lakini tupo kwenye hatua hizo za kufikisha muziki wangu pale. Lakini kwenye Audiomack, sijui Spotify, sijui Tinder, sijui Shazam, kote NIOKOE inapatikana. Na wanaweza wakanifollow kwenye Instagram page yangu natumia Vasmo_T, na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu natumia Vasmo TZ.
Okay. Na mimi pia ni wasii wakaitazame NIOKOE, ni bonge moja la ngoma, na link ya ngoma yako nitaweka kwenye description ya mazungumzo haya hapo chini. Kwa hiyo nitachukua linki alafu nitaweka hapo chini kwa description, iwe rahisi pia kwa mtu ambaye hajaitazama aende kuiangalia.
Thanks. Yeah.
Kazi nzuri sana.
Asante sana kaka, nashukuru sana.
So nafikiri anytime kazi mpya ikitoka tucheki, tuzungumze hapa hapa kwa ajili ya kuwapa watu mziki mzuri na huduma, au sio bwana?
Okay, nitafanya hivyo. Nashukuru sana kaka, asante sana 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 sana.
Yeah. So Bongo unakuja lini mzee?
Bongo, nataka ni collaborate hapa na baadhi ya watu. Kwa hiyo baadhi ya waimbaji. Kwa hiyo nahisi naweza nikaja Bongo sijajua kwenye kati ya mwezi wa 8 au mwezi wa 10 hapo katikati.
Okay. Okay.
Yeah.
Basi poa bwana, karibu sana na nimeenjoy pia kuongea na wewe.
Asante sana sana kaka. Nashukuru sana.
Pamoja sana bwana Vasmo.